Taharuki bado imetanda jioni ya leo katika eneo la Ol-Moran, kaunti ya Laikipia, licha ya oparesheni ya usalama kuanzishwa kufuatia maafa ya uvamizi. Wavamizi waliteketeza shule ya serikali katika eneo hilo licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama. Na kama Stephen Letoo anavyotuarifu kutoka Laikipia, familia zinazoishi katika eneo hilo zinaendelea kutoroka makwao kwa hofu ya usalama.
Kufika kwetu Laikipia ilikuwa kutathmini uharibifu uliotokea usiku wa kuamkia leo baada ya wahalifu kuteketeza nyumba kadhaa. Jivu yalitukaribisha hapa. Kadri saa zilivyosonga ndivyo maafisa wa usalama walizidi kufika hapa. Mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya naye akikagua hali ilivyo. Operesheni ikianza, Natembeya akapanga mkutano wa ghafla na maafisa wa polisi. Lakini kabla ya hata mkutano kuanza, takriban kilomita 3 kutoka hapa, maji yalizidi unga. Wahalifu wakatawala. Kufika katika shule ya Merigwet tayari ilikuwa ikiteketea, ishara tosha kuwa tulikuwa katikati ya uwanja wa wahalifu wa Laikipia. Ikawa sasa makabiliano baina ya polisi na wahalifu, risasi zikatawala anga. La kushangaza ni kuwa wahalifu wengine walikuwa wakitoroka na mifugo.
Marisasi sisi tumeepuka chupuchupu kuuliwa hapa just 30 minutes ago. Our children are not in school. And the CS is talking big. The regional commissioner is talking big, but our people are dying. It's only the president who can now send the KDF here. The police cannot do anything here.
Inastahili hivyo. Kama ingewezekana kifaru ikija hapa alafu watu wapate hapa. Watu hakuna mahali wanaenda hata.
Mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya akitoa hakikisho kuwa hizo ni mbio za sakafuni zitakazoishia ukingoni.
I'm personally satisfied with the work the security agencies have done, and we believe the next 10 or so days will be done and dusted in terms of security operation in this area.
Wahalifu hao ambao wamesababisha hali ya taharuki kwa majuma kadhaa sasa wanahofiwa kumiliki bunduki za aina ya M16 zenye uwezo wa kufyatua risasi kwa umbali wa kilomita 3.6 na kutoa risasi 60 kwa dakika.
Alafu naona zile bunduki wanatumia, wako na bunduki mzito inaitwa M16, na hizi bunduki nyingi zinakuja na wale soldiers wale wazungu wanafanya practice kule. How they find their way kufika kwa mikono ya raia inakuwa ni ngumu, hatuwezi kuelewa, maana na bunduki tuko nazo ni AK47, G3 na zile zingine, lakini M16 is not among the police issue. So inatoka wapi hii bunduki?
Sisi tumesumbuka, watu wanahama, mifugo yetu wameibiwa, shule zinachomwa na zinachomwa maafisa wa usalama wakiwa hapa.
We want operation done and not a promise of operation. We have had one promise, we have had a second promise, we had a third promise.
Makini yetu yakituonyesha kuwa wahalifu hao wana bendera ya rangi nyeusi ambayo waliinua juu walipomaliza kuchoma shule hiyo ya serikali na kufurusha mifugo.
Sisi tuko na shida, ng'ombe naenda, mbuzi naenda, nyumba nachomwa, kuna kitu tuko nayo.
Si mara ya kwanza, si mara ya pili na si mara ya mwisho, kulingana na wenyeji wa eneo hili la Ol-Moran, ambao kulingana na wao sasa maisha yao yamegeuka kuwa mchezo wa paka na panya na wahalifu katika eneo la Ol-Moran. Swali ni je, ukosefu wa usalama katika eneo hili litaendelea hadi wakati gani? Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka eneo la Ol-Moran, kaunti ya Laikipia.